Majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hudkins aka Dawa Boy.
Dawa Boy. Ulikuwa jana game ya Majembe na Mbavu Destroyer.
Kabisa.
Ulikuwa na support nani wewe?
Mimi nilikuwa na support Majembe.
Do you think Majembe aliwin fairly kwa Mbavu Destroyer?
I think Majembe aliwin, hakumwekelea pale.
Hii inaonekana aliekelewa wanasema makagari yeye.
Yaani hiyo ilikuwa makagari. Hiyo walimwekelea kwa tumbo. Huyo jamaa ana gym.
Hapo ameenda gym.
Hapo ameenda gym, aenda kule sembe kwanza.
So do you think tunahitaji kuwa na rematch ya hiyo game ama Eh?
Of course, of course, of course.
Rematch, do you think nani atawin? Mbavu Destroyer anaweza win?
Destroyer anaweza win. Kwanza huyu jamaa ako na sura ngumu ile tu ya kuwin. Sijui hata mbona akajifanya hivyo.
Sura si kuwin, unajua sura bila skills kidogo. And also DJ Afro alikuwa and he is one of the legends kwa hii industry. Do you think kazi alifanya jana na vitu wanga anafanya zina relate ama jana alikuwa anafanya vitu hakuna?
I think zinaenda kurelate, lakini jana nayo alichoma kidogo.
Alichoma mbona?
Hatukusikia mambo ya Ng'ang'aduma. Angeweka kama Ng'ang'aduma hapo ingekuwa sawa.
Unasema lazima ike kina Ng'ang'aduma.
Kina Ng'ang'aduma, kina Kimemia Dutu au vitu kama hiyo ndio tunafurahianga kwa DJ Afro.
And also kulikuwa pia na vurugu nje, kuna watu wengine waliibiwa. So we unaweza ambia aje vijana wenye wanajihusisha na vitu kama hizo?
Mimi naweza ambia vijana sahii Kenya inafaa tukuwe na vitu kama rematch. Hizi vitu za kusumbua watu wengine haifai. At least tukuwe watu mature kidogo.
And kitu yenye Oga Obinna amefanya kuleta mafighters, maboxers wapigane then wapate kitu ya kukula ni kitu poa according to you?
According to me, Obinna amefanya kitu ya maana na tunamwombea zaidi aendelee kufanya hivyo sababu si rahisi mtu kujitolea namna hiyo na kusupport vijana. Sisi vijana tunataka support na Obinna, keep it up.
And again pia tulikuwa tunaona Geoffrey Mosiria alikuwa akisema hiyo match ya Obinna ilikuwa fixed to the extent that Majembe ilikuwa inafaa tu a win. Do you think hii match ilikuwa fixed?
Haikuwa fixed, ilikuwa free and fair. Ni vile tu Majembe yeye ni vile tu kuna vile kulikuwa, lakini mimi naona ilikuwa free and fair na Mosiria pia hata yeye ajitolee kusupport vijana, aache tu kupiga mdomo na asupport vijana.
Asupport vijana wapate kitu. Story ya Obinna na Geoffrey Mosiria inafaa wakae chini wa solve, ama hii ndio kitu inafanya mashabiki kama mafans wabambike?
Mimi kitu na naweza sema Geoffrey aachane na Obinna. Once ukiangalia kwa hii story ya Sniper, Geoffrey aliingilia ndani. Unaona mambo ikakuwa hivyo, lakini Geoffrey achane na Obinna, Obinna atutengenezee show. Sisi watu hivyo ndo tunataka, tunafurahia hivyo.